Niseme before kabisa nilikuwa Mkiza, jina langu la Kilugha Mkiza. Then nikawa George, na nilivyotoka kwenye George Sospeter nikawa Sosi. Lakini kuna mtu alinitengeneza nikawa Sosi. Kuna mtu alinifundisha nini maana maisha. Alikuwa ni meneja wangu na ni meneja wangu mpaka sasa. Though niseme kama nimeweka ukando muziki, lakini ni mtu ambaye nikiwa namaliza chuo changu alinifundisha mengi sana kuhusu maisha. Alinifundisha sana nikimaliza chuo nikirudi mjini nini cha kufanya, nini cha kudili nacho. Vipi niheshimu, nini nisiheshimu, nini nifanye ili niweze kufanikiwa. Kusema kweli, nawashukuru kwanza GSM na mwakilishi wao wamemtuma hapa ambaye ni meneja wangu toka nikiwa chuo nasoma Mbeya. Naomba Mubenga, naomba uje mbele, samahani.
Kwa heshima tunatambua mwakilishi kutoka kampuni ya GSM. A very big warm round of applause, makofi mengi. All the way from GSM wametuma mwakilishi usiku wa leo.
Niseme ukweli tu. Wakati nafanya muziki nilipitia mengi sana ambayo kaka yangu hapa alinisupport na alinisaidia kwa hali na mali. Ilifika hatua ambayo sikumuona kama ni mtu ambaye nimejuana naye nje, nilimuona kama kaka yangu ambaye natoka naye familia moja. Ni basi tu wa kutumia jina Ndesambura mwishoni, lakini alikuwa anastahili nafasi hiyo kwa sababu kuna mengi ambayo alinisaidia, na hata nilipopata kazi yangu ya kwanza, japokuwa alikuwa ametoa hela yake nyingi sana kwenye muziki wangu, nikamwambia mimi nimesoma chuo na professional fulani na nimepata kazi fulani. Alitumia almost hela nyingi sana, lakini aliniambia anyway, do what you can do, mimi nakusupport kwa kila kitu. Ni moyo watu wachache sana wanaweza kufanya kitu kama hicho. Mtu ambaye ametumia hela yake nyingi sana alafu akakwambia anyway, fanya what your profession is. Kwa hiyo kusema kweli, nilivyomuona hapa, nisiseme uongo, machozi yalinitoka. Machozi yalinitoka kwa sababu amekuwa na utu zaidi ya utu kwangu. Na kuna muda nilikuwa natamani hata sitaki kuongea kwa familia yangu. Kuna muda nilikuwa natoka chuo na kuja Dar es Salaam pasipo familia kujua, ili niweze kufanya mambo mengine, though nilikuwa nafanikiwa kwenye mambo yangu ya chuo na mambo yangu mengine. Nakushukuru sana Mubenga, naishukuru sana GSM kwa support yenu.
Asante sana Mr. George na GSM.
Nimeambiwa Jumatatu uje pale ofisini.
Ndio. Naam, hii ni salamu pia kwa wanayanga wenzangu, wananchi. Oye, nimepewa ofa.
Wananchi!
Naam, nimepewa ofa, kwa hiyo nitawaona ndugu zangu kwenye jezi mpya. Nitawapa ambazo nitakazopata. Kwa hiyo karibuni sana wananchi wenzangu.
MC Katokisha baby.